Mashabiki wa klabu ya Real Madrid wanalichukulia suala la utambulisho wa mchezaji mpya Kylian Mbappe serious sana, na hii ni baada ya kutaarifiwa kuwa tayari uwanja wote umekwisha kusold out tickets 85,000 na zaidi, na hii ni kwa ajili ya siku ya kesho ambapo pale kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu Kylian Mbappe atatambulishwa rasmi. Si kwa ajili ya mechi, ni utambulisho wa mchezaji huyu mpya ambaye amekwisha kusaini kandarasi ya miaka 5 katika klabu yake hii mpya ya Real Madrid akitokea PSG ambako alihudumu katika mechi takriban 308 huku akiwa amefunga magoli 256. So career yake upande wa michezo anamia kwenye klabu ya La Liga, na mpaka kuona uwanja wa Santiago Bernabeu una sold out idadi hii kubwa mashabiki zaidi ya watu 85,000, basi ufahamu kabisa shughuli hii ni nzito, na hii inazidi kumpa hadhi ya juu Kylian Mbappe ambaye tangu miaka zamani kwa PSG Real Madrid walikuwa wakitaka saini yake. So ni siku ya kesho atatambulishwa rasmi, na ufahamu tu mchezaji huyo katika kipindi cha miaka 5 kwa chini ya Real Madrid atakuwa akiingiza mkwanja kwa kila dakika moja euro 57, kwa kila saa moja, yani ndani ya masaa 24 atakuwa akiingiza kiasi cha fedha euro 3422. Kiasi hicho sasa kwa siku moja atakuwa akiingiza kiasi cha fedha euro 82,142. Kiasi hicho cha fedha kwa wiki atakuwa akiingiza euro 575,000, huku kwa mwezi atakuwa akiingiza kiasi cha fedha euro milioni 2.4, kwa mwaka ni euro milioni 29.9. So ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho Kylian Mbappe atakuwa akiingiza katika klabu hii mpya ya Real Madrid. Tusubiri kuyaona maajabu yake kama kile ambacho aliweza kukionyesha PSG vipo upande wa uzi huu mpya wa Real Madrid. Hiyo ni SnS Management.